Hyatt Hotel katika uzinduzi wa viatu vya Idris Sultan, SultanXforemen. Viatu kama vinavyoonekana vinawaka, vinameremeta, kasoro tu ile alililili. Ninaitwa Leila Swedi, niko na Idris Sultan.
Naam. Mambo Leila.
Soko kuniwahi mambo Idris.
Mama nitupia akasema, "Ah, mambo Leila, vipi hali?"
Ya, salama salama.
Asante sana kwa kuja kwanza.
Asante pia naye kwa kuzindua viatu ambavyo vinaonekana kwa macho tu vinavutia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Target yako ya hivi viatu ni watu wa aina gani waweze kuvivaa?
Hivi viatu actually ni watu wa aina zote. Sijalenga sana eti high class au low class au nini. Ndio maana range hata ya price imeanzia kuanzia 150,000 mpaka kwenda 300,000. Kwa kila mmoja anajichagulia sehemu yake ambayo anataka kujichomeka. Umeona? Yani wanasema unapambana na hali yako kulingana na ulichonacho mfukoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumetengeneza kwa sababu kama price hapo ukiangalia nadhani hiki hapa ni 150,000.
Ukakinyanyua kidogo tukiona.
Yeah, sorry. Hiki hapa. Umeona kama hiki hapa ni 150,000 kwenye kama sijakosea sana. Alafu hiki hapa pia 150,000. Hivi pia tumeweza kuweka range ya price yake kulingana na kwamba vipi watu wengi wanapenda kuvaa wapi, kwa sababu hivi unaweza ukavaa labda kwenye sehemu za kutoka mitoko mitoko, unaweza ukavaa maofisini. Kwa watu wengi wa maofisini watavitaka, tuweke range angao wanaweza wakapata pata wengi. Umeona, sio tukakuminya sana kwenye mshahara wenyewe na ya mabasi ya siku hizi.
Na licha ya kutuminya, maana naona viatu vingi miguu mikubwa, ina maana yenye miguu midogo tukose.
Hamna. A display tumeanza kwa kuanza ni hiyo tumeanza kwa kuanza, hiyo itachukuliwa.
Tumeanza kwa kuanza.
Tumeanza kwa kuanza. Tumeanza ni kuanzia 40 mpaka 45 ndio tulivyoanzia, lakini kuna option ya customs ambao watu wanaweza wakachagua customly, ambao wanaweza kuingiza, watu wataandika pale labda kwa mwingine amependa kiatu fulani lakini atataka labda 38. Umeona hizo options zipo ambazo pre-orders zitakuwepo, ambazo mpaka kiatu kufikishiwa ni siku 21 ili tuweze kukamilisha kila kitu. So hizo pre-orders pamoja na custom made zitakuwepo nyingi sana. Kuna wengine wanahitaji 46 na wamezidi pale, kuna wengine wanahitaji 47, itabidi kuvitengeneza kuweza ku accommodate kila mtu. Yeah.
Idris, tumeongea na mmoja Mr. Nicholas kama sijakosea, na akaniambia you are most famous person. I saw him on Instagram. He has a lot of people follow him. So we decide to make him here. Nataka nifahamu kwamba Mr. Nicholas amesema botiki pia itakuwepo hapa na itauzwa vitu vyako.
Yes.
Ukiachia botiki kuwa hapa, ni sehemu gani nyingine viatu vitapatikana?
Nicholas wakati tunaongea naye alipenda sana the idea, akasema kwamba he would love mimi kuweza kuvileta hivi viatu hapa tukatengeneza something ambao watu watakuwa wanaviona kila saa hapa Hyatt. Alafu sehemu nyingine ambayo watu wanaweza kuvipata sana sana kwa sasa hivi, the first batch itakuwa ni online, sio kwenye maduka au nini, lakini the second na kwenye gari yangu, kwa sababu nitakuwa natembea navyo kila sehemu.
Na kwenye gari yako?
Na kuna wengine ambao nimependa hicho kiatu chako, wanakuvua kwa sababu kuna watu kama wawili, hichi hapana, hichi sio changu hichi. Kuna wengine unakuta kama juzi kuna mtu amependa kiatu changu, rafiki yangu mmoja akanivua, nikarudi kwenye gari na malapa na nini, kwa hiyo amekinunua pale pale mguuni kwangu. Umeshaona kuna vitu kama hivyo vinatokea, lakini for now vitakuwepo online kwenye sultanbyforeman.com, na hizo link nimeziweka kwenye social media page zangu, watu wanaweza kuzipata na bado zitaanza kurushwa.
Idris, ulivyotoka Big Brother ukapata pesa nyingi sana. Stori zikaanza baada ya wewe kutoka na Madam Sepetu Sepetunga kwamba pesa zote zimeisha. Nataka kufahamu pesa, I mean pesa za kutengeneza viatu hivi imetoka wapi?
Hivi viatu nimeanza kuvitengeneza sio leo. Kuna kutengeneza kifikra, kujikusanya, nini, capital, vyote hivyo mwanabiashara anaelewa. Imechukua zaidi ya miaka 2 kuweza kufanya vitu vyote hivi kwa pamoja. Na wanasema unajua mafanikio bora unyamaze kwanza, alafu uje uonyeshe, kuliko unajua mdomo wako unaweza kukuchawia wewe mwenyewe, sababu unajua wabongo sisi naye hatuna dogo, unajua ukisema kitu kimoja tu yani, oh, vipi vipi ameshaongea yule, tukamzibie, yani hata kama hawapati chochote lakini tunazibiana, unajua.
Watu wakaziba.
Lakini nikaona ukimya ni kitu kizuri sana, na ndio maana at least watu wamekuja kukiona. Ningependa majibu mengine wayapigie mstari, sina haja ya kuyaongelea, alafu kiutu uzima zaidi tu tunaacha yaende. Yeah.
Okay. Pia ulivyotoka Big Brother ukasema utaanzisha kampuni ya kupiga picha. Nataka tufahamu hiyo kampuni ya picha imefikia wapi? Na mpaka sasa hivi ukiachia wewe nani kashapigwa picha?
Actually nilifanya campaign wakati wa wananili wa uchaguzi.
Na ukapata pesa nyingi au kuongea kipindi kile za pesa.
Sikuongea kabisa. Kipindi cha uchaguzi actually nilifanya campaign na picha nyingi sana ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye mabillboard ambayo yanazuka mjini. Watu hawakujua kama ni picha ambazo nimepiga mimi kwenye kampuni yangu. Sio mimi directly, lakini watu wangu kwenye kampuni yangu, ingawaje nilikuwa na supervise. Kwa hiyo nilianzisha, lakini baada ya campaign nikazima kwa sababu ya direction nyingine ambayo nilikuwa najaribu kuchukua, but the company is still there. Yeah.
Nataka nifahamu Idris, madam wiki iliyopita alikualika kwenye Heaven Sent, akawa dating wako kwa sababu ulibembeleza sana ikabidi uandike kwa mkono. Nataka madam naye kalalamika kama sio jana ama leo kwamba hujamwambia kuhusu na hajajua kama amekuwa dating. Kwa nini hujaja na madam Wema Sepetu?
Majukumu ya kifamilia tu tuseme, labda ameyapata kidogo, labda kuna vitu vidogo vidogo vimemkumba kidogo, ameshindwa labda kuweza kufika, lakini mambo ya kibinadamu kidogo tuseme, wanawake mnajua mambo yenu, kwa hiyo
Mambo yake.
nimempa kidogo, tunasemaje, ni radhi au idhaa au nini ya kuweza kumruhusu udhuru.
Udhuru, kapata udhuru kidogo.
Sio yeye amepata, mimi nimempa nini? Unampa idhaa au labda au nini sijui. Angeweza kufika na angependa sana kufika na amepiga sana simu, tumeongea.
Nimepiga sana katika moja mliongea kuhusu viatu. Ama zile baby, unajua sitokusamee.
Nakumbuka mara ya kwanza kata amenipigia akaniambia sijui kuna hiki na hiki na hiki naweza nikashindwa kwenye, akaniambia ongea na kiatu. Kwa hiyo itakuwa sasa uliza kiatu.
Uliza kiatu. Sasa hivi tasnia ya uchekeshaji imekuwa na watu wengi sana. Tukimeona kila kukicha wachekeshaji wanaibuka, lakini wengi naweza kuthubutu kusema wamepoteza ubunifu wakirudia kitu cha msanii.
Very.
Unazungumziaje kwa swala hilo?
Nadhani unajua ugumu sio kutoka, ugumu ni kubaki. Unajua wengi kuna urahisi sana kwenye kuweza kutoka kwa sababu kuna kitu kimoja utakifanya, watu wengi watakinyaka, alafu watakuangalia, watapenda, watapenda, watapenda. Sasa kusustain hiyo ndio inahitaji creativity, na hapo ndo watu wanapotakiwa kuanza kuheshimu wale ambao wanawaona kila siku wakiwa wanaweza kufanya hivyo vitu. Usione kuna mmoja tu tunamuona kila siku. Unajua kukaa kwenye industry ya uchekeshaji, it needs you to be very creative. Inakuhitaji uweze kuona opportunity sehemu ambayo watu hawajaona opportunity kabisa.
Inawezekana isiwe habari.
Yaani sehemu ambayo da ile ni jani, lakini wewe hujaona jani, ukaona kitu kingine labda hata gome la mti au nini, unatakiwa uweze kuki-highlight. Umeshaona? Na nimependa, kwa mimi napenda naonaga vitu ambavyo mtu mwingine labda anakuwa hajaona au haja concentrate. Hata kwenye movie I pay attention so much kiasi kwamba siwezi hata kwenda kwenye movie date na mtu tukaenda kwenye movie, naenda mwenyewe kwa sababu na pay attention kuona kila detail imesogea. Umeona? So hilo jicho la kufanya kitu kama hicho ndo wengi huwa wanakosa kuweza kuangalia vile vitu vidogo vidogo ambavyo wanaweza wakavi highlight kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, wakawasanua watu kuna hili jambo, au kuwa creative.
Nataka nifahamu kuhusu Santa imekuwaje mpaka sasa hivi, maana ukiongea kidogo kwamba unampenda Santa. Jibu la Idris ni kwamba yeye na Santa. Mimi naitwa Laila Swali na hii ni Bongo5. Asante kwa Salum Kaulata.